Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka visiwani Zanzibari, Tanzania bara, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya KVZ, ambapo mchezo huu utachezwa Januari 5, 2023, ambapo KVZ watakuwa wenyeji katika uwanja wa Amani wakialika klabu ya soka ya Simba Sports Club majira ya saa 2:15 usiku, ambapo mchezo huu ni kwa ajili ya kukamilisha ratiba ya kundi C, kwa sababu tayari Simba ameshacheza mchezo wa kwanza na Mlandege Football Club na Simba ameweza kuambulia kichapo cha bao 1-0, huku KVZ na Mlandege waliweza kucheza mchezo wa kwanza wakaweza kutoa sare. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa Simba na KVZ wanakwenda kumalizia ratiba ya kundi ya Mapinduzi Cup. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kipo chini ya kocha Juma Mgunda, na tunaona kwa upande mwingine katika kikosi cha kwanza ambacho Simba waliweza kukichezesha dhidi ya Mlandege, basi kikosi kiko kiliweza kucheza chini ya kiwango cha Simba Sports Club kwa vile ambavyo watu wameweza kukizoea kikosi hiko kucheza. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa Simba ni muda wa kwenda kurudisha ile furaha ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KVZ. Sasa kwa upande mwingine hiki ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KVZ, ukiwa ni mchezo wa mwisho wa kundi C wa kumalizia ratiba ya ligi ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2023. Tukienda kuanzia mfumo ambao kocha Juma Mgunda atakuja nao ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa hiyo 4-2-3-1 ni mfumo ambao ataendelea kuutumia dhidi ya kikosi cha timu ya soka KVZ. Tukienda kuanzia eneo la golini atakwenda kuanza Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Beno Kakolanya atakwenda kusalia langoni katika mchezo huu dhidi ya KVZ. Lakini mabeki wanne ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 ni Jimson Mwanuke, fullback namba 3 ni Gadiel Michael Mbaga Kamagi, huku namba 4 atakwenda kucheza Kennedy Juma na namba 5 ni Nasoro Kapama. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Beno Kakolanya. Lakini kwa upande wa namba 6 atakwenda kuanza Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, huku namba 7 atakwenda kuanza Kibu Dennis, miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamiwa kufanya makubwa katika mchezo huu. Na nambari 8 atakwenda kuanza Nelson Okwa, miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa katika mchezo huu. Lakini nambari 9 ni Habibu Kyombo, the upcoming star kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Basi Habibu Kyombo atakwenda kusimama nambari 9, na nambari 10 atakwenda kusimama Michael, mchezaji kutokea Simba B, huku nambari 11 atakwenda kusimama Mwamba Augustine Okrah the Magic. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KVZ. Lakini tunakujuza tu ni kwamba Simba akiwa bingwa mtetezi tayari ameshaondoshwa katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo kwa sasa anakwenda kumalizia ratiba tu, kwa sababu ukiangalia kinara wa kundi mpaka sasa ni Mlandege ambaye tayari amemaliza mechi zake akiwa na alama 4, huku Simba ikiwa nafasi ya 3 akiwa na pointi 0, KVZ ana alama 1, anakamata nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba iwapo akifanikiwa kumfunga KVZ atakwenda nafasi ya pili, kwa sababu timu ziko tatu na timu ni moja tu inayofuzu nusu fainali. Kwa hiyo Simba ameweza kuondoshwa katika mashindano haya. Bwana, kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comments kwa upande wako kuhusiana Simba kuondoshwa mapema katika michuano hii. Je, Simba ya Mgunda imefeli wapi? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.